Karibu tena ndani ya Kombolela House. Kama unavyoona tunaendelea na utambulisho wa bidhaa zetu. Hii ni bidhaa aina nyingine ya castor oil au unaweza kuita nyonyo. Kwa Kifipa tunaita nteketa. Uimanyile. Hii hapa. Ina faida nyingi. Kama unavyoiona tumeiandaa na kuibrandi katika kifungashio unachoona. Kopo hili kwa bei ya jumla na rejareja zinapatikana kwa wingi. Faida ya mafuta haya, kwanza ni mafuta ya asilia ambayo yametengenezwa kienyeji kabisa bila kuchanganywa na kemikali aina yoyote. Faida namba moja, kukuza nywele. Kwa wale wenye nywele za kukatika, kipilipili, fupi, hazikui nini, tuonane katika kutaka kuirefusha nywele. Faida ya pili, yanaondoa mba, yani yanaua mba. Kwa wale wenye mba kichwani, naweza katumia hii hapa ikawasaidia kuua mba kabisa na kumaliza. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, yanafanya nywele kuwa nzito, yani nywele inaimarisha afya ya nywele, inakuwa nzito. Kwa wale wenye nywele laini, mwenzangu na mimi, zisiokuwa na afya kama nywele za dingi hapa unavyoziona ambazo hazina rutuba, unaweza ukarutubisha kwa kupitia mafuta haya na nywele zako zikawa zenye muonekano mzuri, wenye afya na mng'ao. Faida ya nne, yanatibu magaga. Yanatibu magaga kwa wale wenye, kwetu kule tunaita vizaka. Vizaka, yani kwa wale wanachana mashuka. Mtu anachana siku anachana shuka, unanunua wiki moja limeisha. Hii hapa inaondoa kabisa hiyo.
Ndio vizaka hiyo.
Inaondoa kabisa. Sijui kwa Kifipa mnahitaji eti kwa Kifipa inaitwaje vizaka?
Siachui mazaka.
Mnahitaji vizaka. Sisi tunaita vizaka kwa Kiha. Ila kwa Kiswahili magaga. Inaondoa kabisa. Pia kwa wale wenzangu na mimi ambao wana vipara, yani vipara vile vya asili. Hii imethibitika na wataalamu na watafiti kwamba inaweza ikaondoa kabisa kipara, yani ikaotesha nywele kama unavyoona. Unaweza ukaiona hivi, unaweza kusogezea kwa karibu. Hii inaonyesha kabla hapa alikuwa na kipara, baada nywele imeota. Kwa hiyo inaweza kufanya kazi. Na mambo mengine kama wenye maumivu ya miguu, kuumwa kwa jointi kama magoti, viungo aina mbalimbali, unaweza kuitumia kwa kuchua. Imethibitika inaweza ikaondoa maumivu kabisa. Pili, kwa wale wenye kusumbuliwa na tumbo lenye kuuma, unaweza ukachukua kizibo hiki kimoja ukanywa, itamaliza kabisa tatizo hilo. Pia wengine wanasema kwa uzazi wa mpango pia inaweza ikafanya habari hiyo, na mambo mengi kadha wa kadha inafanya hii mafuta. Ni mafuta asilia ya nyonyo. Karibu sana ndani ya Kombolela House.
Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Geita kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawakaribisha wadau wa sekta ya madini na wananchi wote kwenye maonyesho ya pili ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini yatakayofanyika mjini Geita kuanzia tarehe 20 hadi 29 mwezi wa 9 mwaka 2019.
Pia tuna bidhaa nyingine hii hapa, nadhani mwanzo umeiona. Karibu sana. Kwa mahitaji ya bidhaa za rejareja na jumla, tuwasiliana kupitia 0769110098.
Kauli mbiu ya mwaka huu, madini ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa viwanda. Tuwekeze kwenye teknolojia bora ya uzalishaji na tuitumie nishati ya madini.
Karibu. Kwa wale wenye uhitaji wa nafaka aina mbalimbali, tuna mahindi kama unavyoweza kuona,
Washiriki wa maonyesho haya watanufaika na mambo mbalimbali ikiwemo utalii kwenye masoko ya dhahabu, hifadhi za taifa Burigi Chato pamoja na Yarubuni.
tuna soya hapa kama unaweza kuiona.
Maonyesho haya pia yanatarajiwa kuiepusha mnyororo wa uchumi kutoka kwenye uchumi wa kati wa viwanda.
Hii ni soya ambayo ni soya beans ambayo haijasagwa.
Hivyo ewe mwekezaji, mfanya
Karibu sana.